Haleluya, mtu wa Mungu, na nikukaribishe sana katika hii channel yako pendwa kabisa Kikosi Kazi Update. Naongea kisa hiki cha huyu mtu kuzini na dada yake kwa masikitiko makubwa sana. Naongea hichi kisa kwa masikitiko makubwa sana kwa sababu vile dhambi ya zinaa ambavyo imeweza kuharibu maisha ya watu wengi sana katika dunia hii. Kwa sababu moja kati ya dhambi ambayo inakufanya ufikiri mawazo mabaya na mawazo magumu sana. Kwa sababu mtu kwenye ulimwengu umeharibika na watu wamekosa msaada wa Mungu, wa neno la Mungu ambalo ungeweza kwenda kubadilisha zile tabia zao. Inakuwa ni mtu kawaida sana kufikiri zinaa juu ya mdogo wake, juu ya majirani zake, watoto wa jirani zake, mama zake wadogo, mama zake wakubwa, ndugu zake. Inakuwa ni kitu cha kawaida sana mtu kwenda kuzini na ndugu yake, ni kawaida sana kwenye ulimwengu, kwa sababu watu wamekosa msaada wa Mungu na tumaini la kweli katika maisha yao. Na hakuna njia nyingine yoyote ambayo inaweza kufanya ukavuka kwenye hatua nyingine yoyote na ambayo itakufanya utoke kwenye mawazo mabaya, utoke kwenye fikra mbaya, utoke kwenye hisia mbaya juu ya mtu au juu ya vitu vya mtu mwingine. Ijapokuwa tu neno la Mungu lije lichukue nafasi ya vile vitu ambavyo unaona ni kizini kwamba ndio kitu cha thamani. Lakini neno la Mungu lina uzuri, uzuri upitao kiasi, uzuri ambao ni zaidi ya kuwa na mwanamke, uzuri zaidi ya kwenda kuzini, uzuri zaidi ya kwenda kuiba, uzuri zaidi ya kwenda kumwazia vibaya mtu fulani, uzuri zaidi ya kuwazia vibaya juu ya kitu cha mtu fulani, uzuri zaidi ya kumwazia vibaya mtu mwingine, uzuri zaidi ya kumtukana mwingine, uzuri zaidi ya kufikiri vibaya juu ya mtu mwingine, juu ya kitu cha mtu mwingine. Kwa ni uzuri ambao umepita uzuri mwingine wote, na ni uzuri ambao uko juu ya vitu vyote, na katika vyote wenyewe umepitiliza chochote ambacho una wewe unaweza ukakiona kizuri. Kuna chakula kizuri, lakini neno la Mungu limepitiliza uzuri wote, ambalo hilo neno likikaa ndani yako, hata ule uzuri wa chakula unaweza ukatoka katika ile level ya chakula ambayo umekiweka kwamba hizi chips ni tamu, lakini neno la Mungu ni tamu zaidi ya chips. Neno la Mungu ni tamu zaidi ya kuku. Hilo ndio neno la Mungu ambalo naliongea, neno la Mungu ambalo linaondoa ile hamu. Mwimba tenzi namba 5 anasema yeye hamu tuondolea kwa neno lake. Tukilisikia sana neno lake katika ile Zaburi, anasema basi ni jinsi gani kijana isafishe njia yake? Basi ni kwa kulitii neno la Mungu na kulifuata. Hiyo ndio njia pekee inaweza kusababisha asafishike kimawazo, asafishike kifikra, asafishike kihisia, asafishike kimwenendo na kimatendo. Nje na njia hiyo ya neno la Mungu, basi hakuna msaada mwingine wowote. Na itakuwa kawaida sana kwa mtu kwenda kumtamani ndugu yake, kutamani dada zake, kutamani shangazi zake, kutamani wajomba zake, kutamani ba mdogo zake, bibi zake. Bibi tena, dhambi ya zinaa ni moja kati ya dhambi ambayo yenyewe kukutamanisha kitu chochote hadi mnyama kwake inakuwa ni kawaida sana. Kwa sababu inakwambia wewe bila kwenda kuzini, wewe bila kwenda kujichua. Naongea hivi kwa sababu mimi hivi unavyoniona nilisumbuliwa sana na tatizo la kujichua na mawazo mabaya, na ilikuwa kitu cha kawaida sana mtu kukutamanisha chochote. Lakini ashukuriwe Mungu kwa neno la Mungu ambalo lenyewe limeingiza uzuri upitao uzuri mwingine wowote. Yaani limeingiza uzuri na kuondoa ile hamasa na ile mwimba anasema ile hamu ya dhambi, hamu ya kwamba nimtukane huyu ili nijisikie vizuri, hamu ya kwamba ni kazini na huyu ili nijisikie vizuri, hamu ya kwamba nijichue, nifanye namna yoyote ya tabia chafu na mbaya ili mimi nijisikie vizuri. Ile hamu neno la Mungu limeiondoa, ile limeingiza uzuri upitao kiasi, uzuri wa neno la Mungu, uzuri ambao umejifanya tujifurahie, uzuri ambao umejifanya tujione wa thamani katika ulimwengu huu ambao umeharibika. Kwa naongea hichi kisa ni kwa masikitiko makubwa, kwa sababu zinaa imeharibu maisha ya wengi, na naongea hivyo enda ukawa umepita, lakini neno la Mungu linaweza likabadili na kuyafanya yote uliyoyafanya machafu yakaanza upya. Lakini huenda bado hujawahi zini, huenda hujaingia kwenye tabia chafu. Neno la Mungu unalolisikia leo hii lina uwezo wa kukuotoa katika hatari yoyote ambayo inakuja mbele yako. Kwa sababu naongea sana dhambi ya zinaa, kwa sababu ni moja kati ya dhambi ambayo huenda kuja kuitenda inaharibu kipande kikubwa cha maisha yako. Sasa utanisamehe kidogo, video zangu zina matatizo kidogo, lakini nataka nisome kisa fulani hapa ambacho kiko kwenye Biblia, na nasoma hichi Biblia kwa sababu Biblia ina ukweli na ina msaada kuliko kitabu kingine chochote. Iwe ni kitabu cha physics, kitabu cha hesabu, kitabu cha sayansi, kitabu cha mashahidi, kitabu chochote ambacho unakijua hakijawahi zidi ukweli ambao unazidi ukweli wa Biblia. Biblia hii ikisema hapo utaumia, hata mama yako akudanganye akwambia hapo hautaumia, mimi nilipita sikuumia, lazima utaumia.
Biblia ikisema hapo utajigonga, utajikwaa na damu zitakutoka na maumivu hayatakuja kuisha maishani mwako mote. Wewe ukasema mbona mimi nilijikwaa sikuumia na damu hazikunitoka? Lazima utajikwaa na utaumia na damu zitakutoka, kwa sababu Biblia ina ukweli kwa ukweli mwingine wowote. Na ongea hivi ni kwa sababu mimi nimeuona msaada mkubwa wa Mungu katika maisha yangu. Naongea vitu ambavyo kwangu vimetenda kazi na vimetenda kazi baadhi ya watu, katika watu ambao tunasali nao, tunaabudu nao, tunafanya ibada pamoja, tunamwabudu Mungu kwa moyo wote, tunamwabudu Mungu kwa moyo mmoja. Tumesaidika sana katika hizi ibada. Kwa hiyo acha niende nisome hicho kisa, nisikupotezee muda sana, lakini najua kwa kusikiliza hizi taarifa za neno la Mungu zina uwezo wa kulibadili namna yoyote ambayo unaona haiwezekani. Mawazo yote magumu, mawazo yote mabaya ambayo unaona hayawezekani, unatamani uvuke, unashindwa. Kwa msaada wa Mungu, kwa kulisikiliza neno la Mungu ambalo kwangu limeweza. Mtu ambaye tabia za kujizini zinisumbua zaidi ya miaka miwili mitatu, ile swala la kuona kwamba hapana, mimi siwezi nikaishi bila kufanya hiki. Ni swala gumu, ni swala gumu, ni swala gumu sana, ni swala gumu sana, ni swala gumu sana, ni swala gumu sana. Ngoja nisogelee kamera hivi. Ni swala gumu sana, ni swala gumu sana kwa sababu vijana wengi wamekwama kwenye ulimwengu ambao umejaa mitandao hii, TikTok, Phoenix hizi, web browser hizi, Phoenix. Kila sehemu ukifungua tu unakutana na picha ya mwanamke yuko uchi, ukifungua tu huku mwanaume yuko uchi. Ni moja kati ya kitu ambacho kinahamasisha watu wawaze na kufikiri vibaya na ubaya juu ya vitu, ubaya juu ya watu, na mawazo machafu, fikra mbaya za kuangalia picha chafu mitandaoni, picha za ngono mitandaoni. Watu wameharibika sana kwenye ulimwengu. Mwingine naongea kwa sababu hizi ibada zimeweza kuondoa ile hamu mwimba tenzi anayosema kwamba hamu utuondolee ile hamu ya dhambi imeweza kuondoka ndani yangu. Hapana, mtu wa Mungu, neno la Mungu linaweza. Neno la Mungu linaweza. Limewezaje kusafisha ufahamu wangu? Limewezeje? Zimewezeje? Kama kwangu limeweza, kwa nini kwako lishindwe? Kwa nini kwako lishindwe? Kwangu mimi imewezekana, yani kwangu imewezekana. Ni moja kati ya kitu ambacho kwangu nilikuwa sifikiri kama kije kiwezekane, kiwezekane kwa njia gani? Yani kiwezekane kwa mechanism gani ifanyike iondoe yale mawazo mabaya ndani yangu. Lakini nje na neno la Mungu ambalo yeye anasema kwamba ulituma neno lake huwaponya na kuwatoa watu katika maangamizo yao, katika ile Zaburi ya 120. Lakini nikwambie tu kwamba maamuzi ni yako, na najua ukifanya maamuzi ya kufanya ibada kwa moyo, kwamba muombe Mungu kila siku kwa moyo, ufunge kila siku, ufunge zaidi ya mara mbili kwa wiki, mara tatu kwa wiki, kwa moyo kabisa. Yani unafunga kwa moyo kwamba mimi nafunga kwa sababu nauhitaji msaada wa Mungu uje usafishe mawazo haya mabaya nilionayo. Hakika mkono wa Mungu utauona. Sasa naongea hivi, naweza kana naongea kwa sauti, lakini naongea hivi kwa sababu naongea kwa uchungu, kwa sababu ya vile ambavyo naona vijana wengi wameteswa, wamefungwa na yale mawazo mabaya, na ukiongea nao mimi nilisikiliza hivi hivi YouTube unavyosikiliza hivi, mimi nilisikiliza, nilimkuta mchungaji Mbarikiwa anaongea sana babangu hapa kwamba inawezekana hayo mawazo machafu na hamasa na hamu yoyote ulionayo juu ya mwanamke, juu ya mwanaume, inawezekana kutoka hiyo hamu yoyote ulionayo, hamasa yoyote ulionayo. Mwimba tena anasema ile hamu ya dhambi utuondolea. Hiyo hamu kweli akaiondoa ndani yako, ile tenzi katimia kwako ile. Mimi nilikuwa simuelewi sana kwamba inawezekaneje bwana, inawezekaneje? Yaani mimi niache kufikiri vibaya juu ya mwanamke, niache kufikiri vibaya juu ya vitu vya watu. Mimi kwangu niliona kitu hakiwezekani, kwamba wewe mchungaji endelea kuongea habari za uzima au habari zingine zozote zinazohusu Mungu, uenda ongea habari za kubarikiwa, habari za kupata mali, habari za kupata vitu, habari za kupata watoto, lakini usiniambie habari za mimi kuweza kubadilika ufahamu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, acha nisome hichi kisa alafu tuweze kuendelea mbele. Nasoma hichi kisa ambacho kimeweza kunisukuma sana niongee hii mada siku ya leo. Sasa acha nisome katika ile Samueli wa pili Samueli wa pili sura ya 13 na ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 12. Nenda kwa haraka na naomba sana usikivu wako mtu wa Mungu, naomba usikivu wako unisikilize na ufuatilie hichi kisa kwa umakini kabisa, uone dhambi ya zinaa ilikompeleka huyu ndugu. Uone na ni wengi tu, wengi wengi kwenye ulimwengu imewapeleka huko. Sasa twende tuone, twende haraka haraka kwamba ikawa baada ya hayo Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake aliitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda, akasononeka. Amnoni akaugua, akampenda dada yake mpaka akaugua kwa ajili ya umbo lake Tamari. So anampenda tu, anampenda, anataka zini naye.
Maana msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki yake jina lake Yonadabu mwana wa Shama ndugu yake Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana, naye akamwambia, kwa nini mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari, umbu la ndugu yangu Absalomu, umbu la ndugu yangu Absalomu. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu nikione nikakile mikononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa. Na mfalme alipokuja kumtazama Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusii aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mikononi mwake. Hii ni njama, anapanga njama ya kumwingilia dadake. Basi Daudi akamtuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani mwa ndugu yake Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga, akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaiona mikate, akalitwaa kaango, akaisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu kwangu, toeni ndani watu ndani ya chumba changu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mikononi mwako. Basi Tamari akaitwaa mikate aliyoifanyiza chumbani, naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, raha, sivyo, sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu katika Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hakukukataza kunioa. Lakini yeye hakukubali, hakusikiliza sauti yake. Naye akiwa na nguvu kuliko yeye, akamteza nguvu, akalala naye. Kisha Amnoni akamchukia machukioni makuu, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako. Hii inaongea hichi kisa kwa sababu dhambi ya zinaa imewapeleka wengi katika kuwa kama katika sura kama hii. Huenda sio kweli hujaingia kimwili, lakini katika mawazo umeenda umefanya sana vitu kama hivi, lakini uko msaada wa Mungu ambao unaweza kubadili. Uko msaada wa Mungu ambao unaweza kubadili, wa kusaidia, kwa kuvusha, kwa kuwezesha katika maeneo na hatua nyingi ambazo unaona haiwezekani. Kwa mtu wa Mungu nikwambie tu kwamba inawezekana ukapiga hatua, ukatoka kwenye hatua uliopo, ukatoka kwenye hali ambayo umekwama na ukaenda kwenye hatua nyingine. Kama mimi kwangu imewezekana, mtu wa Mungu, hapana, kwani kwako ishindikane? Kama mimi kwangu imewezekana, mimi najua kwako inawezekana. Kwako nayo inawezekana. Kama tu njoo tufanye ibada pamoja. Tumejaribu vingi, umejaribu kutamani huyu mwanamke, umejaribu kumtamani huyu mwanaume, umejaribu kumtamani yule kaka na yule dada, yule mamdogo na yule shangazi, lakini bado umejaribu vyote hivyo. Hebu saizi tujaribu kwa Mungu, saizi tujaribu kwa Mungu, tujaribu kwa Mungu, tufanye ibada kwa moyo, yani sio tujaribu tu test, yani tufanye ibada kwa moyo, tuombe kwa moyo, tuimbe kwa moyo, tuabudu kwa moyo, tusikilize kwa moyo, halafu tuone itakuwaje. Mimi naamini kwa siku moja tu kukaa imani mwa Bwana kuna uwezo wa kubadili maisha ya mtu katika miaka 100 ijayo. Kwa sababu kama mtu anaweza karibia, yani kwa sababu kama dhambi ya zinaa ukiifanya mara moja inaharibu maisha yako, kipande kikubwa cha maisha yako mbele inakiharibu kabisa, yani inakiharibu chote, inakiharibu na ibada zile ziingilie kati kwa nguvu kubwa kuja kukitengeneza kile kipande chako cha maisha ambacho ulikiharibu. Kwa hiyo naongea hivi kwa sababu na matumaini makubwa juu ya msaada wa ibada nilioona katika maisha yangu. Sitataka niongee sana na nitakuwa nikiongea kidogo kidogo kwa kadri ninavyokuwa nikipata nafasi.
Sababu unajua wewe kuna vitu vingine ambavyo unavifuatilia, lakini najua hichi moja kati ya kitu cha maana ambacho kinaweza kubadili maisha yako. Mimi naishi hizi maisha sijawahi juta. Maisha ambayo wakati mwingi amenifanya nijione na heri sana kuendelea kuishi duniani, na hata nakuwa siamini kwamba ni mimi ninaendelea kuishi wakati huu, nikitazama fikra zangu zilivyo, nikitazama mawazo yangu jinsi yalivyobadilika, naona hapana, mimi sikustahili kuja kuwa hivi, lakini kwa msaada wa neno la Mungu imewezekana. Mimi nilisikiliza hivi hivi mtandaoni, nikachukua hatua ya kuja kufanya ibada kwa moyo, kuja kumwomba Mungu kwa moyo, kuja kufunga kwa moyo, kuja kusikiliza kwa moyo. Nikaweza kupiga hatua, yale mawazo machafu yakatoka, fikra mbaya zile zikatoka, na hata leo inaendelea vizuri, najisikia vizuri, najifurahia, najipenda, navyoona uso wangu, navyojiona, navyotembea, navyocheka, najiona na heri sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, hapana, natamani na uje kuwa na tabasamu la kweli, natamani na uje kuwa na kicheko cha kweli, uje kuwa na namna nyingi ya kujipenda kutokea ndani, kwamba mimi hivi nilivyo inatosha, inafaa. Natamani na mtu mwingine apige hatua awe kama mimi nilivyo. Natamani mtu mwingine abadilike kimawazo, abadilike kifikra, abadilike kihisia, aweze kuwa kama mimi hivi nilivyo. Mtu wa Mungu, inawezekana. Fanya maamuzi leo, fanya maamuzi, njoo tufanye ibada kwa moyo kweli. Mwili hautataka kukaa kwenye ibada tu, lakini tunaulazimisha kwamba hapana, kaa hapo. Ukitoka nje utaenda utatamani huko wanawake, utatamani pombe, utatamani sigara, utatamani bangi, utatamani kwenda kucheza mziki. Kwa hiyo wewe kaa hapa ibadani, sikiliza neno la Mungu, utaweza kubadili maisha yako. Litaingiza uzima na afya ya kweli, litaingiza furaha na kicheko cha kweli, litaingiza kujisikia vizuri kwa kweli na namna nyingi za kujifurahia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, njoo tufanye ibada, njoo tushiriki hizi ibada, njoo tushiriki namna hizi za maombi, tushiriki hizi namna za kumwabudu Mungu kwa moyo, tuje tumwimbie Mungu kwa moyo, tumuombe Mungu kwa moyo, tusikilize kwa hamasa, tusikilize maelekezo yote ambayo watu wa Mungu wanatoa kwenye ibada. Hayo maelekezo yanaweza kutubadilisha, atatutoa kwenye hatua kwenye hatua uliopo, na atazidi kupiga hatua nyingine nyingi mbele nzuri. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe na msaada wa Mungu uwe pamoja nawe. Acha nikuombee neema ya Mungu iweze kukusaidia kwenye hatua yoyote ambayo unatamani kuweza kuivuka juu ya dhambi yoyote ambayo unatamani uiache. E Mungu wa neema, Mungu wa kweli, Mungu wa baraka, uliyesababisha baraka na neema hii katika ufahamu wangu, ulisababisha baraka na neema hii katika fikra zangu, ulisababisha baraka na neema hii kubwa ya kubadilika kwa hatua hii niliyopo katika kichwa changu. Natamani binti huyu, mama huyu, kijana huyu, baba huyu, mzee huyu anayeangalia video hii, anayetazama clip hii, Ebeneza, achilia neema zako, achilia uwezo wako, achilia baraka zako, achilia msaada wako ambao ulitenda kazi ndani yangu, ukanihamasisha mimi kwenda kanisani na kufanya ibada kwa moyo na kuomba kwa moyo na kufikiri kuhusu ibada na kuhusu Mungu tu na kuondoa mawazo yote ya dhambi ambayo yalikuwa ndani yangu. Ebeneza, achilia mkono wako juu ya mtu yoyote anayetazama clip hii. Fanyika msaada ndani yake, fanyika burudiko la kweli ndani yake, ondoa namna yote ya ugonjwa, ondoa namna yote ya kiu ya dhambi ndani yake, namna yote ya kiu ya kwenda kutenda uovu, kiu yoyote ya zinaa, kiu yoyote ya pombe, kiu yoyote ya bangi, kiu yoyote ya madawa ya kulevya, iondoe ndani yake. Achilia msaada wako wa kweli, achilia neema yako ya kweli. Mungu unaweza kuponya, unaleta msaada wa kweli na neema ya kweli katika maisha ya watu wote wakuchao wewe kwa moyo wao na kwa nguvu zao zote. Amen.